Mama mmoja raia wa Afghanistan amelazimika kumuuza mmoja wa mapacha wake wachanga ili kupata fedha za kumlisha anayebaki kutokana na ukame wa chakula unaoripotiwa kulikabili taifa lake. Kwa mujibu wa shirika la habari la Mail Online, mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 40 kutoka mkoa wa kaskazini wa Jawzjan ameamua kumuuza mtoto huyo kwa wanandoa wasiokuwa na watoto kwa malipo ya dola 104 sawa na shilingi za Kitanzania 200,000 na chenji kidogo hivi, ambayo alitarajia angenunua chakula cha kutosha kuishi na familia yake kwa kipindi cha zaidi ya miezi 6. Katika taifa la Afghanistan kumeripotiwa kuwa na msukosuko wa uchumi ambao umepelekea upatikanaji wa chakula kuwa ni wa kusuasua tangu taifa hilo liliporejea mikononi mwa kundi la Taliban. Akizungumza na wafanyakazi wa hisani wa Umoja wa Mataifa, mama huyo amesema kuwa alijifungua mapacha hao wa kiume pamoja na wa kike karibu miezi 4 au 5 iliyopita. Mwanamke huyo akawaeleza kuwa awali alikuwa amepanga kuwalea watoto wake yeye mwenyewe, lakini akashindwa kupata chakula cha kumtosha hata kulisha mmoja wao tu. Mwanamke huyo anasema kwamba wanandoa ambao hawakufanikiwa kupata mtoto walimfuata na kumshawishi auzie pacha wake mmoja kati ya hao wawili. Akakataa, lakini baada ya muda kupita na akiendelea kuwaona wanaye wakilia kwa njaa na kuteseka, ndipo ambapo aliamua kukubali kumuuza pacha mmoja wa kiume ili aweze kupata fedha za kumlea pacha wake wa kike. Akinukuliwa amesema kuwa ilikuwa ni ngumu, ngumu kuliko unavyoweza kufikiria. Nilimtoa mtoto wangu kwa sababu ya maskini, sikuweza kumtunza, sikuweza kumudu chochote kile, alisema mama huyo. Fedha zote nilimpa mume wangu, alinunua mchele, mafuta na unga, tayari tumemalizana nao, ameongeza mama huyo. Hakuna nafasi za kazi nchini Afghanistan. Tuna watoto, tunahitaji unga na mafuta zaidi ambayo kwa bahati mbaya hatuna. Ni vizuri pia kuwa na kuni, akaongeza mama huyo. Sikuwa na uwezo wa kununua nyama katika miezi 2 au 3 iliyopita. Tuna mkate tu kwa ajili ya watoto ambao nao pia haupatikani mara zote. Mama huyo alimalizia kwa kuwaambia wafanyakazi hao wa Umoja wa Mataifa. Taarifa zinasema kuwa jitihada zilianza kufanyika ili kusaidia familia hiyo, ikiwa ni pamoja na kumrejesha pacha yule katika mikono ya wazazi hao. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kwa kujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Huko pia tuna habari mbalimbali ambazo tunaziandaa muda wote kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.